Wokovu sio majuto. Wokovu ni furaha. Wokovu ni mabadiliko. Ukiona mtu anajuta, jua amekosa elimu sahihi inayohusiana na wokovu. Mimi namshukuru Mungu sana kwa maisha yangu na kwa vile Mungu alivyoweza kunisaidia. Ni mtu ambaye ninajifurahia sana vile Mungu alivyoweza kunibadilisha. Na sijawahi kujuta kuokoka. Sijawahi kujuta kuokoka. Pamoja na changamoto zote ambazo nakutana nazo, namshukuru Mungu sana, sijawahi kujuta kuokoka. Na najiona nina heri sana kuokoka katika wakati kama huu, na ninajionea shauku kubwa sana vile Mungu alivyoweza kuniokoa. Angalia ni binti mdogo, sijawahi kujuta hata siku moja. Najifurahia sana sana. Na katika maisha yangu namshukuru Mungu sana, pamoja na ugumu wote ambao tunazidi kuendelea nao, lakini wokovu umekuwa tulizo la moyo wangu. Na kitu ambacho namshukuru Mungu sana sana sana, pamoja na giza, sura yangu, muonekano wangu hauonyeshi kutia huruma, hauonyeshi mashaka yoyote, kwa sababu ukiupata wokovu umepata yote. Lakini unaweza ukapata vyote, lakini vyote haviwezi kuleta wokovu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kupitia wokovu umezidi kutuliza moyo wangu, umezidi kufanya nizidi kujifurahia sana na kuto kujuta kwa namna yoyote. Kwa hiyo nikukaribishe nawe kupitia wokovu huu wa mfumo wa maombi mengi. Ukianza kuishi huu wokovu, mtu Mungu, utakuwa huna majuto kama. Hata kama utakuwa umeolewa na mume ambaye anakusumbua au mwanamke ambaye anakusumbua, lakini ukiupata wokovu utajikuta moyo wako umekutana na tulizo. Kwa hiyo mimi nikushauri mtu wa Mungu, karibu sana katika maisha ya wokovu, karibu sana kumcha Mungu katika mfumo wa maombi mengi. Utapata tulizo la kweli kabisa kabisa kabisa. Amen.